Mchezo huu una mahusiano ya moja kwa moja kati ya wanaocheza mpira na jamii nyingine yote inayozunguka soka na maisha mengine.
Ngao ya Jamii ni mechi ambayo huchezwa wiki moja kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zamani, tangu ilipoanza mwaka 2001, mechi hii ilikuwa ikiwakutanisha mabingwa na makamu bingwa wa ligi kuu wa msimu uliopita. Kuanzia mwaka 2016, baada ya kuanza kwa mashindano ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports, mechi imekuwa ikiwakutanisha mabingwa wa ligi kuu na mabingwa au wanafainali wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii ilichezwa Februari 17 mwaka 2001, ikiwakutanisha mabingwa wa ligi kuu mwaka 2000 Simba na makamu bingwa Yanga, na Yanga kushinda kwa mabao 2-1. Steven Mapunda Garincha wa Simba aliifungia timu yake bao la kwanza dakika ya 43, lakini Edibily Jonas Lunyamila akaisawazishia Yanga dakika ya 47 na baadaye Ali Yusuf Tigana akaifungia Yanga bao la ushindi katika dakika ya 80. Baada ya hapo Ngao ya Jamii ikasimama mpaka mwaka wa 2009 iliporejea tena. Mwaka huo Yanga ambao walikuwa mabingwa walipaswa kucheza na mshindi wa pili Simba, lakini wekundu hao wa Msimbazi wakakataa kucheza mechi hiyo. Hivyo timu iliyoshika nafasi ya tatu Mtibwa Sugar ikapewa nafasi na kuitendea haki kwa kuwafunga Yanga bao 1-0 kwa bao lililowekwa wavuni na Pius Kasambale. Mwaka 2010 mabingwa Simba walikutana tena na makamu bingwa ambao ni mahasimu wao wakubwa Yanga. Mchezo huo ulifanyika Agosti 18 na kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Ikabidi mikwaju ya penalti itumike na Yanga kushinda kwa penalti 3-1. Penalti za Yanga zilifungwa na Geoffrey Boni, Stefano Mwasika na Isaac Boake, huku Ernest Boake akikosa. Penalti ya Simba ilifungwa na Mohamed Banka, huku Emmanuel Okwi, Uhuru Sulemani na Juma Nyoso wakikosa. Mwaka 2011 wababe hawa wawili wakakutana tena, lakini safari hii Yanga waliingia wakiwa mabingwa wa ligi kuu na Simba makamu bingwa. Mchezo huu ulifanyika Agosti 17, ulimalizika kwa Simba kushinda mabao 2-0 yaliyowekwa kimiani na Haruna Moshi Boban na Felix Sungu kwa mkwaju wa penalti. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Simba kushinda Ngao ya Jamii, na pambano hilo linafanana na hili la mwaka huu, kwani timu hizi zilitoka kumaliza ligi zikilingana kwa pointi, huku Yanga wakiwa mabingwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Mwaka 2012 ilikuwa mara ya kwanza kikanuni Yanga na Simba kutokutana kwenye mashindano hayo, kwani mwaka 2009 kanuni ziliwakutanisha, ila mambo ya nje ya kanuni ndiyo yaliyozitenganisha. Mchezo huu uliofanyika Septemba 11 uliwakutanisha mabingwa Simba na makamu bingwa Azam FC, na Simba kushinda 3-2. Azam FC waliongoza mabao 2-0 yakifungwa na John Bocco na Kipre Cheche, kabla ya Simba kutoka nyuma na kushinda kwa mabao ya Daniel Akufo kwa mkwaju wa penalti, Emmanuel Okwi na Mwinyi Kazimoto. Huu ndio mchezo uliozaa mabao mengi zaidi katika historia ya Ngao ya Jamii. Mwaka 2013 ikawa zamu ya mabingwa Yanga kucheza na makamu bingwa Azam FC, na Yanga kushinda kwa bao 1-0 likifungwa mapema dakika ya pili na Salum Telela. Timu hizi zilirudiana tena mwaka 2014, safari hii Azam wakiwa mabingwa wa ligi kuu na Yanga makamu bingwa. Mabao mawili ya mshambuliaji wa Kibrazil Gelson Santos maarufu kama Yaya na moja la Simon Msuva yalitosha kuiangamiza Azam FC kwa mabao 3-0. Hiki ndicho kipigo kikubwa zaidi kuwahi kupatikana kwenye Ngao ya Jamii. Mwaka 2015 timu hizi zikakutana tena na kumaliza dakika 90 bila kufungana. Mikwaju ya penalti ikabidi itumike kuamua mshindi na Yanga wakashinda kwa penalti 8-7.
Penalti za Yanga zilifungwa na Haruna Niyonzima, Deus Kaseke, Amisi Tambwe,
Go! Tambwe go!
Andrei Coutinho,
Coutinho go!
Geoffrey Mwashiuya, Tabani Kamusoko, Mbuyu Twite na Kevin Yondani,
Mwashiuya, Taban go! Tite Kevin Yondani go!
huku nahodha Nadir Haroub Ali Cannavaro akipoteza. Kwa upande wa Azam, Kipre Cheche, John Bocco, Himid Mao, Agrey Morris, Jean Baptiste Mugiraneza, Erasto Nyoni na Shomari Kapombe walifunga penalti zao na Serge Pascal Wawa na Ame Ali Zungu wakipoteza.
Kwa mara ya nne mfululizo Azam anapoteza nafasi ya ubingwa. Mechi ya ufunguzi wa michuano ya ligi Ngao ya Jamii.
Kwa mara ya nne mfululizo mwaka 2016 Yanga na Azam zilikutana tena kwenye Ngao ya Jamii, na safari hii kushuhudia Azam FC wakishinda kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, ilibidi wapigane kiume kupindua matokeo kutoka nyuma 2-0 na kusawazisha kabla ya kushinda kwa mikwaju ya penalti 4-1. Huu ulikuwa mchezo wa kwanza wa Ngao ya Jamii kuzikutanisha timu zilizopata tiketi kutoka mashindano tofauti. Yanga waliokuwa mabingwa ligi kuu na Azam FC waliokuwa wanafainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Mzimbabwe Donald Ndombo Ngoma aliifungia Yanga mabao ya haraka haraka, la kwanza dakika ya 20 kwa mkwaju wa penalti kufuatia kuangushwa ndani ya eneo la hatari na David Mwantika, na la pili dakika ya 26. Azam FC walianza kurejea mchezoni dakika ya 74 pale mlinzi wa kulia Shomari Kapombe alipofunga bao la kwanza kwa msaada wa Jean Baptiste Mugiraneza, na nahodha John Bocco akafunga la pili kwa mkwaju wa penalti mnamo dakika ya 90. Penalti za Azam FC zilifungwa na John Bocco, Himidi Mao, Shomari Kapombe
Anakwenda pale John Bocco go. Safi kabisa. Unapiga pale go. Kwa anakwenda Shomari Kapombe anapiga go.
na Michael Bulu.
Anakwenda pale Bolu Kibra anakwenda anapiga go.
Penalti ya Yanga ilifungwa na mlinda mlango wao Deogratius Munishi Dida, ambaye hapo kabla aliichezea Azam FC.
Anakimbia pale go.
Ramadhani Kesi na Haruna Niyonzima walipoteza penalti zao.
Piga penalti anapaisha.